Wale madem nilikuwa nimesota vibaya sana. So nikiingia Nairobi, I was dating this guy.
The issue of splitting bills. Number one, point number one. Hapa kuna
No, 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 no splitting bills. As a man, play your role. Unaona. Yo, what's up, what's up guys? Welcome to the Lazy Hour Podcast. Hapa tunasema hatutaki seriousness. And whatever we mention here is ikikuguza kidogo cheza chini. This is content creation. Na ukipata kitu yenye na kuelimisha guys, just take it positive kila kitu yenye tunasema. So, with the team here in the Lazy Hour Podcast, I have my lazy men here. We are not serious at all, but whatever we say is so serious guys. So,
Yo, yo, Cyril Kolek here. I have a YouTube channel too, Cyril Kolek, and Cyril Kolek on all my socials.
Abel, ulisema podcast. Hello guys, I'm Eba. Ulisema podcast.
Na na content.
But I'm Mr. Wamzi or Eba Wams.
Content.
Content.
Na Content.
Ah, alisema content.
Ah, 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 ah.
Anasema content.
Content.
Viewer, uta rewind hapo usikie.
Yeah, utarudi nyuma tu. You can just replay, by the way.
Huu ni mzungu huyu.
Utasikia tu content.
Huu ni mzungu.
Content.
Okay, oh, so J pale manze, mi sina social media handle, sina anything. Ukitaka namba yangu ni just ask for it manze. Hapo tu kwa comment section.
Na ni madem, madem. Anamaanisha madem.
I mean madem.
Madem peke yake.
Na kama ni maboy, kama unataka namba yangu, maybe kwa stories za physical fitness, as you can see manze.
Hiyo ni pride.
Sasa unavaa shati ndogo alafu unaniwa
Ah, ah, usio.
Ah, hii shati nikakupea, my brother. Eh? Hii ni blanket kwako bwana.
Hebu toa, toa, toa.
This is a blanket to you.
Blanket. Duvet.
Unajua Ari pia amenona atajaa tu hapa.
Oh my God, I was forgetting.
Oh.
Atajaa nani?
Wewe unajaza na misuli, Ari anajaza na mafuta.
Hey, let's finish introduction.
Wewe acha bwana Zo Shaban, man of God.
Ah.
Mtu wa kanisa.
Yeah, so guys, this was Kenyan Wise and welcome for today's, and make sure you subscribe if you are a new person, and for the returning ones, wale wenye washaingia, you're always welcome. Stay tuned. Every day we have a podcast. Okay, our story today, kuna zile nini niliocheki, eh? Kuna ile blog nilicheki like is it fine or is it acceptable or it's not acceptable to split bills in a relationship, maybe in a marriage?
Kizungu imepotea.
Yeah, hii kugawana, sijui acha bibi anunue tu chakula, mimi nitalipa rent ama nitalipa fee. Like, is it okay?
Like basically what you're trying to say is when I'm dating,
Ati kusplit
Yeah.
so is it okay if tunakaa na demu wangu nasema wewe utafanya hii, mimi nitafanya hii, like tunatoa 50-50?
Dem au bibi?
Yeah. Hata maybe si 50-50.
Ni dem, ni bibi ama ni relationship?
Like relationship ni
Specify.
As long as
relationship.
Like
it's a man,
And a
marry na woman.
woman, man, lady relationship, hakuna mambo ya bibi nini nini.
woman. Yeah. Na haijalishi ni 50-50 ama hapana, lakini utapata
It remains the same.
Hata kama ni 30-70.
maybe hata kama ni 30-70.
Wacha mimi niseme, wacha ibaki kwa 50-50. Number one, maze 50-50. Like we are in a relationship, I'm a man. Do you know what it takes to be called a man? A man. Then at nishare 50-50. Ah, hapana, acha hizo bana. Do you know why women siku hizi wanatudharau? Because men are not men.
Ukweli.
Mwanaume was created to provide. Umeona? So utasemaje tunatoa 50-50 na mimi kama ni wa kuprovide, wacha ni provide. But okay, kuna sometimes my girlfriend nitakuwa nimesota. So as a man you should strive usay sota.
Sasa wewe stick kwa kitu moja sasa.
Usisote.
Usisote wewe kulingana na tunaongea wewe, wewe si
Oh, sasa okay.
Gani hutaki kusota?
mtu wa kusota totally.
Ah, so what I will say,
Eh.
Ukisota you are dead.
I'm a man. Mazee 50-50 ni ufala.
Hata mi, to be honest, 50-50 doesn't work. Wasichana wakiprovide wanakuwa na stress. Them yani kweli.
Hey. Hey.
Yeah, Ame jamaa amefinya hapo, yaani
Wow, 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 wow.
Kweli.
Ati
anawafinya.
Yaani umeona like msichana like anaanza all of a sudden anaanza kuact out, anakutusi, mara anakuambia sijui nini.
madema hey.
Haujafanya makosa. Juu tu amefanya kitu tu ndogo.
Niko na experience.
Wasichana I think they are not created to provide.
Ya, na dem akiprovide hata kitu kidogo.
Anakuwa na stress, analia.
Hiyo nyumba.
Unajua hata madem nimekuja gundua kitu moja. Madem hawapendangi kuspend. Dem.
So unataka kusema in all relationships that you've been in, dem hajawahi spend even a dime.
Women have been spending on me. Na that's why niko na at that time nilikuwa mjinga, nilikuwa kajinga.
How are you feeling? How are you feeling? Hizo days you were not a man.
Okay, mimi niliwapea
Ulikuwa
let me say something.
You like a fukusi. Ulikuwa umewekwa.
You see, when I first came to Nairobi, wale madem nilikuwa nimesota vibaya sana.
So those ladies ulikuwa unawatumia.
So nikiingia Nairobi, I was dating this girl.
There was a girl, I will not mention her name. Maze udem alikuwa ananiprovided bana, baadhi hapa ndo nilikuja kujua as a man, just maintain bana.
Yeah.
Kama una do, usiingie kwa relationship, by the way.
Na kama uko relationship umekosa do.
Kama hauna do, kama uko kwa relationship na umekosa do, toka.
Ah?
Yeah.
Ah, hata kama tuseme for example leo mazee niko kwa relationship ya 4 years relationship, then leo ni sote nikitoka
Kaa hivyo.
Ah, usitoke.
relationship nitarudi kesho.
As a man, okay, don't show it.
Natoka kwa tumbo.
Okay, eba.
Don't show it.
Buda yako akisota ahepe, si ndio?
Eh?
Eh.
Budangu akisota.
Ah,
Aende kidogo kidogo.
anago missing.
Anago missing.
Kidogo tu.
Yeah.
Anago tu missing kidogo mazee, anamtafuta
Eh.
Abel, let me tell you something.
hapatikani.
You see, mimi by the way, I was privileged to mimi okay, I've never dated a girl mwenye ananishinda pesa, namshinda pesa. So I was dating girls wenye wako na do. Juu okay, mi I didn't have money. Na I thought it wise to katia mademu wenye wako na do so that I could get I could nikule
Equilibrium yani.
So ulikuwa gold digger.
niishi. Maze, there's this girl
Don't marry for money,
Ulikuwa gold digger.
after sa tumekosana.
but go where money is then marry for love.
Do you know what she told me? "You poor man.
Uone penye kuna
Eish.
I've spent millions on you."
dola kule.
Maze, hiyo kitu sijai heal mpaka sahi. Dem juu alikuwa ameni unaona na what I came to realize, when a woman ataspend kwako, hiyo pesa one account.
Na yeye anapewa tu pesa na mzazi.
Umeona hata akakununulia tu ka socks.
Yeah.
Atakwambia mimi nimekufanyia makuu sana, na that time amekununulia tu ka socks peke yake.
Wewe mbona unanunuliwa socks?
So, eh?
Nunuliwa socks.
Eh bana, wewe sasa si uchague moja
Wanaume hatubaingi socks. Wewe unabaingi socks?
Ah, wewe unajibuyanga socks?
sasa. Eh?
Mimi hata sina socks hapa bana.
Wewe unajibuyanga socks?
Mimi nakuwa na socks.
Sijanunuliwa socks na demu wangu.
Hizo unanunuliwa, ndugu yangu.
Sasa mimi niko na list hapa, nitakuwa naongea masaa yangu ikifika.
Eh.
Uninterrupted.
Okay, it's your time. It's your time. It's your time.
Aya, ongea.
Yeah, it's your time.
Very nice, very well, very well.
Very well.
On the issue of splitting bills, number one, point number one. Hapa kuna points mingi sana. Unaona kuna points?
Huyu jamaa kwani bana he's been preparing the whole day.
Points kibao, hii kitu tumeprepare kuanzia juu tangu ni notify kwamba tutadiscuss hii kitu. Point number one. A man should provide. Simpige makofi.
And hey, kuna full stop. Ni full stop, hakuna koma.
Hmm?
Aha.
Nimemaliza.
Okay, let me weigh in. Let me weigh in. Acha niongee. When you say that okay, what's your stand on this?
Okay, haina shida.
A man should provide. There's nothing like 50-50.
Hakuna kitu ingine.
Regardless of whether he has money or not.
Wacha dem feel a girl to go.
But I'll come back on the other point, lakini unaweza ongea.
I mean, okay, I don't support it entirely because bana, kwani hiyo relationship ni yangu peke yangu? See, we are two in that relationship.
You are the man. You are the man. You are the
Huh?
But unfortunately you are the man.
one who owns the relationship.
Okay, unfortunately I'm the man
Eh.
You make a good point, a good question.
and today I don't have money.
Yes, which is possible.
Today I don't have money, but I know I'll have money in future. I'm a very optimistic man.
Let me just
I'm a man who
So wewe umeona wakati unasota. The day you get broke, just go
I go missing.
So
missing.
Okay.
Mimi bana, the day nasota tunatumia do za dem.
Come back when you have money.
Okay, let me justify something, eh?
Simple. Yeye pia lazima support relationship bana.
Mademu wenye mko huko nje mnaona, you ladies out there mnaona, atakuwa anatumia do zenu.
Okay. Let me justify something.
Kwani wangapi?
This guy is there is this guy anaitwa Andrew Kibe, the whip man. Alisema mwanaume ukiona una mbao na M-Pesa balance yako is below 1,000 shillings.
Chapa kitu irudi chini.
Chapa hiyo kitu.
Mwagilia maji.
Nichapia kitu irudi.
Chapa hiyo kitu irudi chini.
And it's below?
1,000.
Okay, Cheki, let me tell you one thing, eh?
Hata not even 1,000.
Yeah, in splitting bills in a relationship, mi naweza sema kitu moja. Kuna zile zenye I don't support, eh? Kuna zile zenye I love you to split. Naweza waomba msplit. More so if you are a student. If you are a student na uko umejiweka kwa relationship alio usome.
Student.
Eh, mkuru bwana.
Umesema students hawafai kwa relationship.
But students haifai kuwe kwa relation. What are you doing in a relationship?
Usikuwe kwa relationship, usiingie.
What are you doing in a relationship na unategemea
Sasa wewe
Mwanafunzi
pesa ya wazazi?
Usiingie kwa if you are a student, wewe uko kampo, achana na relationship.
unafanya nini kwa relationship bana? Hmm?
Focus on studies.
Focus on studies.
Soma.
wacha bwana, wacha.
Soma. Aya.
Unafaa ukuwe tu kwa library hivi.
Wacha uongo.
Ayas, aya, another point.
Wacha kwa sababu unamaanisha wanyonge.
Yeah, another point.
Wacha uongo bwana. Watu wako in relationships bwana.
Yes.
Hapana, wasinyonge but wasidate.
Watu wako in relationships.
Another point.
As in
No, watu chenye tunasema, if you are a student na umeingia kwa relationship, isikupee pressure. Don't go under pressure, unaenda kukopa pesa, you want
To impress a woman.
Sasa hapo tuko sawa.
to impress a woman. Nani, soma hiyo hiyo tu ni ya situation, wewe jibambe. Haya, but when you decide now wewe umeona wewe umekuwa mwanaume unataka a serious one, then know that you are a man. So you have to play a manly role.
So hatuta blame ladies why we can't spend their money. Of course, ladies came to us because they are helpers. Tukisema splitting bills, tunamaanisha hii chumvi isiponunuliwa ni wewe ndo lazima, si wewe ndo unanunuanga, kwa nini hujanunua? But ladies, utapata hata kwa nyumba, utapata ndume, utapata unatumia pesa ya dem even a half of it. But utaona anatumia voluntarily because wewe ni mwanaume wake, lakini hujampea nini, hujampea like hujamposition kuwa wewe utakuwa una spend kwa hii. So utapata you are spending on a woman, hata kama utaenda time fulani uende chini, utapata she comes in. Hiyo inamaanishi maybe mmesplit. Yeah. So pesa yake hata utapata like I can say for instance our home, like my parents. Utapata my mother vitu na chakula, that is something she can just take it, like haoni kama it's a problem. Yeah, lakini ukisema ati wewe ni upande wa jikoni, hapo wewe ni upande.
Obvious ataanza kujinini.
Yeah, unajua the discussion was splitting 50-50. So according to you, it's not, you shouldn't split 50-50.
No, splitting bills. As a man, play your role. Unaona ukiamua ati let's now split 50-50. Utapata huyu mwanaume, huyu mwanamke atakwambia pia nani?
Haifai.
Kwanza atakuita bros.
Yeah, atakwambia my friend.
Wewe osha vyombo.
That's
Osha
My
when they start
vyombo.
friend.
calling you my friend.
But by the way, do you know why mimi do you know
They tell you, atakwambia kwani nimekuacha hapa the whole day na hata huwezi fanya kitu because hukutoa do.
exactly? Do you know why? Do you know the main reason hata naogopa tu kusplit bills na dem? Sitaki nipatikane kwa situation ambayo mwanamke ananiambia go and wash utensils juu.
Go and cook.
Do you know why she will tell you that? Because anajua you are now equal. Now we are splitting bills.
You are now equal.
Kama ni kunini mimi pia kama mimi nalipa rent, mimi nalipa fee. So wewe pia nikikuacha kwa nyumba, mtoto kama amepupu mpanguze kidogo.
Mpanguze ba.
Mimi ati vyombo ni chafu, ati nyumba ni chafu. Maze, I don't want to find myself in such situation.
No.
That's why mimi I wouldn't want to split bill. Alafu unajua respect.
Yeah.
A woman will only respect you manze kama una provide.
Na provide, that is true.
Una provide.
Okay, mimi sijakataa kama hiyo day sina do to staki, but then men out there, just make sure you get some cash no ingie kwa relationship. But kuna siku maybe ka pesa, okay, wewe tutasema pesa zako hauna do, tutasema pesa yako iko kwa bank na bank imekataa kurelease do.
Pesa iko bank na ni holiday na ni holiday ama pesa iko kwa sacco na sacco imekataa kutoa do.
Hivyo ndio mwanamume ana survive.
Like collect sacco imekatalia pesa yako.
This guy kuna pesa mingi sana kwa sacco bana, but sacco
Yangu ni ukweli mzee.
So dem ukimwona
imekatalia do zake.
Hiyo sako tunaikujia.
hana pesa saa hii usi give up.
Sasa hii akikukatia si atana do.
Go.
Eh, eh,
Atakuomba credo, atakuomba lunch, but akona millions.
Atakuomba lunch lakini after a period of time.
eh, kwa sako.
So unaona ile
Na kuna wase wenyewe pesa zao zinakuwa kwa sacco milele, tuwazita iko toa ba. Tuambie aje?
Eh bwana, wacha nisome points zingine bwana.
Acha hiyo.
Ah.
So unaona ile tukiamua anytime hata dem, I can advise men this way, eh? Hata kama your woman has got a lot of money than you, usiwahi acha a take roles in the house.
Na wewe utakuwa unafanyaje demu wako akuja apate pesa mingi kuliko?
No, unaweza patana na mtu wewe uko financially stable maybe the way you see yourself.
Eh.
Why will you approach a woman who is financially Eh,
Ah, cheki, let me acha ni explain hiyo. Niko na example imewahi one of my uncles.
your dad, sema your dad.
Not my dad.
You know?
Not my dad, we.
Ama wewe.
So this uncle of mine ni architect, alikuwa architect, and then the wife was a nurse.
Eh.
So in the beginning wakianza marriage, bwana alikuwa na earn pesa mingi kushinda bibi. Then it happened, bibi akapata nini job fulani ya NGO. Hii story ya Obama ilikuwa 207 208 huko ya HIV AIDS nini whatever, alikuwa director East Africa. She was making a million shillings. Unaona? Alafu the bwana was making 300 Gs. So hapo unaona hapo utafanya aje?
So unaona?
Huwezi hinder success ya ati bibi yako asiendelee.
Yeah.
Ah, mimi sorry.
So
Mimi bibi yangu akishaingia kwa politics, I think I'm done with her.
Hiyo si politics.
Dem ataanza kupata je milioni mingi hizo.
no, kazi kubwa
Hiyo how is that even
Hiyo ni
maybe.
possible?
kazi.
Kazi gani alipata hiyo kazi?
Eh,
Unaona mimi hata mimi.
Alipata hiyo kazi?
Mimi is my wife.
Eh.
yaani nyinyi
Ati kazi
Alipata hiyo kazi?
amwamini mtu anaweza kupata tu hey!
alipata hiyo kazi.
Nyinyi mnasumbua.
Oh, well, alipata aje? Tuambie alipata hiyo kazi.
Acha nikwambie, my advice was whichever way I will not sitakataa ku approach the beautiful lady because ati ako na pesa kunishinda.
The beautiful lady.
Don't.
I consider myself I can manage everything kwa hii nyumba, si ndio? But now this one has got money kunishinda. As long as I'm not spending her money, She needs to guarantee.
My friend, you are getting 30,000 na she's getting 500,000.
Eh, ya hapo.
Hiyo relationship haikaliki bwana.
Hapo haiwezi.
Hapo hiyo.
Okay, but this is what you can do if your woman is making 500,000 from whatever means she got, of which I really doubt if she can easily ascend there
Yeah, inasumbua. There are women wenye wako kwa corporate world.
Sasa ikiwa generational wealth basi.
without struggling. Okay, if
So,
Cheki kuna women wako kwa corporate world.
it's generational wealth, then you ulienda huko for that
Ni sawa,
wewe
generational wealth.
nakubali.
ulienda huko juu ya money.
So what you do, maybe what I'll do in such a situation, I'll capitalize on her money to make myself more rich, richer than
No.
More richer.
her. Nitachukua hizo na akikataa, we are done.
Yeah. Sasa hafai kukataa. Unaona?
Akikataa kuchukua nini?
Hafai kukataa.
Unaona?
Akikataa, we are done.
Akikataa
Yeah.
Na kuna wanawake huwezi shika do zao.
shoka.
Sasa si that's not your wife.
Sasa mimi mmekuja vizuri sana.
No, that's
Mimi watu mnakuja mnajikorokoroga. So mimi niko na swali rahisi sana. Kwa nyumba mnasaidiana ama hapana?
Ah, okay, acha nikujibu.
Kusaidiana kwa saidiana, lakini hatujasema
Acha
Aje.
Tulia.
50-50.
nikujibu.
Hii swali mtu mmoja anajibu.
So, acha nikujibu. Acha nikujibu hiyo swali. Unaona kwa nyumba? Kwa nyumba utapata dem ako na pesa lakini atakuja aseme sapa. So, ni upon her.
They do that.
Ndio nauliza.
Ni upon her atoe. Lakini never
Okay, we're not talking about upon her. What's the ideal situation?
Like kusaidiana it's up ni kulingana na.
Watu wanafaa kusaidiana financially or not?
Let me tell you one thing, ba. Usiwahi ingia kwa relationship ukijua after all si huyu pia ako hapa.
Ai jameni, si
Like hiyo tone.
Kama especially kama ni mwanamume.
unijibu swali yangu tu.
Ah ah, hiyo
I am asking for the ideal situation.
Anaitwa nani? Kerito tu.
no, wewe sahau hiyo kitu ati tutasaidiana, we take your role as a man.
Si unijibu swali yangu.
Okay, the ideal situation.
What is the ideal situation?
Okay, because you are in a relationship, kuna kusaidiana.
What should happen? Yes.
But don't guarantee kuwa you have to
Uh-uh.
Ndio.
play this.
Wise, I want a definitive and an absolute
Let me answer you.
Sasa wewe nakusukuma kwa
answer
Okay, mimi
hewa.
without buts.
hata nimechange mind.
Without buts.
Nimechange mind. Unacheki, when you are starting up a marriage, the marriage belongs to the man
The man.
Yeah.
basically.
Eh.
Even the mimi naona the relationship because wewe
Nakuambia. Nakuambia.
Wewe ndio unaanzisha.
unaanzisha, si dem ndo anaanzishanga.
Dem hakuji kuapproach.
Wewe ndo unaanzishanga, wewe ndo
Wewe ndio ulipropose.
Finish man.
una approach dem, unamwambia, "I want you to be my wife." She was not even maybe she was not even ready.
Eh.
Yeah? Maybe she had plans to prolong her spinstership before I get into it. Na unataka kumbring into it, na after unaanza kumwambia anza kutoa atoe wapi?
Atoe wapi?
Kweli.
So nataka mnijibu swali yangu. You are beating around the bush.
Haifai hivyo.
What is the ideal situation? Ni swali rahisi tu.
The ideal situation is this is it. Before you can start a relationship or a marriage, be fully prepared that I'll take care of
Be fully prepared.
Yeah.
everything, physically,
Kila kitu.
Do you know what I'll do?
financially, or
Eh.
Tulia.
everything.
Do you know what I'll do, Ari?
So that in
Unfortunately ni hivyo.
Tulia, tulia, tulia.
case, so that in case who them attack, okay, yeah, you don't want a woman who is not making money just for her own pride.
Yeah.
Like unajua pia dem akipita huko ameweka nguo, yeah, apite huko afanye moja mbili.
Eh. Of course ataingizia hapa kamoja kamoja lakini
Sasa the ideal situation ya kwamba this man anafaa kubeba kila kitu.
Kila kitu.
Yeah,
Totally.
Sawa, wachia swali next.
everything. Eh.
Pesa ya the wife inaenda wapi?
Oh, in case ananipea.
Sijamaliza swali bana.
Okay, pesa yake ananipea yote.
Sijamaliza swali.
Mimi ndio na control.
Swali haijaisha.
Yaani unasema ni una manage pesa.
Eh.
So pesa ya the wife anafaa kukupatia wewe.
Eh.
Yote, all of who? All of it.
Junior walikoroga ba.
acha nikwambie, cheki, acha nikwambie.
Nimechange mind. I said nimechange mind.
Sasa mimi acha nikwambie penye pesa,
So swali
Nimechange mind.
acha nikwambie penye pesa itaenda.
ni so who is catering for the family?
Mi, yeye aende afanye kazi, alafu alete do.
Akuletee do.
Yote.
Acha nikwambie, acha nikwambie.
Juu, okay, kidogo kidogo wise before you weigh in.
Akupe pesa yake yote.
Because asiponipea pesa, hiyo pesa anapeleka wapi?
No.
Si anaenda si maybe anataka kwenda spa.
Anataka kutumia wapi?
Anadai
Kwenda spa, mbona mimi ndio nafaa nimpeleke spa?
Na pesa yake.
Wait, okay. Acha nikwambie Ari, let me answer my question.
Kwanza, do you agree or disagree?
Acha nianze my question, inaweza maybe enda kinyume na hii kidogo.
Do you agree or disagree kwanza?
Acha nikwambie, cheki. Acha nikwambie kitu ya kwanza. Do you know that?
This is the most absurd thing nishaisikia.
Do you know? Listen, listen, listen.
I have a friend who does that.
dem tu akupe
Sawa.
Si unamjua?
pesa yake yote.
I have a friend who does that. You don't need to mention his name, but you know yourself.
But your friend is not the standard bwana.
Anapewa na dem pesa.
Cheki, listen.
That guy, his relationship has stood so firm.
Ah.
Cheki, listen, listen, listen.
Yeah, because of that.
Acha nikwambie kitu moja.
Jaribu kwako uone.
So if you have a woman, then utajua kuwa mademu spend more than sometimes on things.
They are very spendthrift na wanaharibu do.
So mimi pesa ya mwanamke, I know there are things zenye hata utapata dem mwenyewe, yes, you need to provide, but utapata dem atapata aibu hata kukuomba pesa ya kitu kama hiyo, si ndio?
Pesa ya wife. Wife.
That's why their money will come in sometimes. Haya.
Pesa ya wife, si pesa ya mwanamke.
Okay, yes, ndio naongelea pesa ya wife.
Si mwanamke.
Pesa ya wife itakata for, unaona, listen, eh?
Mwanamke is an offensive name.
Pesa ya wife itakata for needs zake. Do you know that there are things that mwanaume akiamua kupurchase, it's either maybe a gift.
Mi sitanunulia.
Kama
You cannot go like it's guarantee for a man to buy nini under bras manini.
Mabra, ma underwear, nguo za
Undergarments, yeah.
Yeah, hizo
watoto.
hizo ni gifts, but nguo watoto hakuna shida.
ukinunua inakuja kama gift. Hiyo ni gift you are buying, lakini si guarantee lazima ubuy, si ndio?
Na hiyo ni gift.
Hata ukikuja kwa nywele utapata kuwa it is like kama ni dema ako na pesa, utapata ni vitu kama hizo, hata si hata kuomba do. Haya, it is only a foolish woman mwenye ata earn do na she will never even spend a time in your nini, kwa nini yako. Now that break that marriage.
Hiyo iwork.
Mbona mmesema hapa?
Ngoja, nataka mreact kitu jamaa alisema.
Ah, hiyo hapana.
Ah, hiyo naye hata dem atakuomba pesa ya pads.
Ah, ngoja.
Let me expound, man. Let me expand on it.
Sasa niulize, apate mshahara yake? Actually hata asipate mshahara.
Leta yote.
Uko kwa job, aweke account number yako.
Apate mshahara. This is it. Nyie hamnielewi.
Eh.
You know when you allow women to hold a lot of money, nyinyi ndio mnapea these women power, necessary power in your, mnawapea power, and she will
Inawapea necessary power. Dem haifai kuwe na pesa mingi.
So wewe una agree?
start thinking that she will start thinking that
Ah, hiyo nayo mimi I disagree.
I'm tending to agree.
she can stand on herself.
Yeah.
Unaona? Wacha, okay, this is it. Apate mshahara, anakuja ananiambia, "My man, I earn my salary today and this is the amount." Pap. She puts it, she tables it.
Anaweka kwa meza.
Sasa uko na
Naiangalia hivi.
Half a mili.
Half a million.
Sasa
Naiangalia.
Sio si 50-50.
Sikia. That's not 50-50.
ni 100 0.
Yeye
100 0.
Sikia.
amepata 100
Na
100 0.
zero.
listen, listen. Naangalia I look at the payslip and I tell her, "Where's the balance?"
Ah.
Yeah. Then she says then I give her my nini, namwambia, "So okay, out of this 500,000, send me 370,000." Knowing hiyo in mind,
Baba, imefikia hii channel vunja kila mtu aende home.
in mind na najua this allowance yenye amebaki nayo ndo atatumia, so hiyo nimempea.
Everyone should go home bwana.
Yaani ati ni umempea na amelipa.
Yeah, mimi ndo nimempea hiyo pesa atumie sasa.
Nenda amefanyika.
So that's how I get the power in my family.
Sasa wewe ufanye kazi kwake, kwa kazi yake basi pia huko.
No, she cannot just be sitting at home na alienda shule akasoma.
I think a woman anafaa kuwe na full power of her money.
Eh.
Unaona, as long as Junior Jay, as long as you are financially stable kulingana na wewe. Huyu dem hata amepemba aje. You are like you are financially stable.
No, you okay? How do you feel?
You can get
How do you feel? Your wife comes one day to you and tells you, "I have bought land. I bought land 2 years ago." How will you feel?
No bana. And 2 years
How will you feel?
Hiyo nayo ni tricky.
ago,
Unaona?
Tena ni tricky.
Eh.
Na hiyo tabia hiyo,
Bila kukuconsult.
Bila kunini.
yeah, if you allow her to accumulate large sums of money, sema umemwallow ana accumulate kama 5 million.
Eh, hiyo nayo ni noma.
She will get go there na anapata mabeshte zake wanamwambia because anajua my man does not care about my earnings.
Ama unapata ni landlady.
Yeah, unapata, yeah, you find your woman is a landlady somewhere you don't know.
Ana collect rent.
She has a lot of money out there.
Okay.
Unaona?
let me weigh in.
So mimi what I'm doing, I'm preventing such
Okay.
Hapa hii
ugly
Harry,
ni insecurity.
situations.
Harry, let me weigh in.
Yeah, insecurity is very good.
This is insecurity.
Harry, let me weigh in. Umesema pesa dem. Me what I'll do
Kwanza, do you agree or disagree that unafaa uchukue yote ya dem?
partially.
Ngoja. Eba, the point is this.
Eh?
Do you tulia.
Okay, sichukui.
Do you agree that dem anafaa apate mshahara or your wife anafaa apate mshahara, umnyang'anye yote, alafu mgawie hiyo kidogo?
Okay, acha niseme.
Do you agree or not?
I don't want to tie myself.
Do you agree or not?
Sitaki wacha niseme tu hiyo sitajibu sasa.
Ah, acha malize, acha malize.
Wewe mwenyewe utajijiambia after mwisho nikimaliza utajijazia huyu msee. Eh? The thing is mimi okay as a man.
Usa amekuruka ba.
No, as a man, Harry, as a man,
Uh-huh.
Eh.
mimi ndio mwenye relationships, ndio. I control everything. Number one, sita allow bibi yangu apate pesa mingi kushinda.
Mm.
Nikiona ameongezwa cheo, nilikuwa napata 30, yeye alikuwa anapata 10, ameongezwa cheo anaanza kupata 100, nitajaribu sana nianze kupata 150.
Mm. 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 Mm.
Ya
Na kama sitamfikia,
Yeah. Hivyo
kwako, si ndio?
yeah, ngoja
ndio inafaa.
Eh, hivyo ndio inafaa.
ngoja ngoja ngoja.
Eh, hivyo ndio inafaa.
Utajaribu aje? You cannot measure standards, but this someone earning millions and you are
Wait, wait, wait.
Bana, you are the man,
around 30 30,000.
Ah, sikia, mimi ndo naongea.
unfortunately.
Ongea, ongea.
Nikiona simfiki, maze I'll just pack my things and go. Juu. Yeah, I'll just pack my things and go.
Sasa utaacha watoto uende.
Number two. Sinaenda nazaa wengine na bibi mwenye hana domo kunishinda.
Asa wewe utakuwa unatoka from
Hawezi chukua
Me, by the way,
marriage to marriage.
do ya dem.
viewers, mimi
Ah, okay, ngoja
Unachukua, mimi nachukua.
tulia, viewers, ngoja kwanza. I want to wash my hands.
sijamaliza.
Viewers, I do not in any way conform to this kind of ideologies.
Do you know that there is a story last year yenye
Nimeosha mikono, nimeosha mikono hapo.
Ngoja sijamaliza.
these people have been in marriage for 25 years, alafu ndo mwanaume ana realize amekuwa analipa landlord, kumbe hii nyumba ndio ya huyu dem.
Just imagine such cases, bwana.
Ah, nyamaza, nyamaza.
Yeah.
Let me speak. So, mimi what I'll do, because I'm the owner of the relationship.
Ni kali. Aha.
Number one, I need to have money. Na nikiingia kwa relationship, siingia ti Kuna siku ndasota, dem anisaidie. To ikihappen hiyo time kama pesa zimeenda chini, si mbaya dem aingilie, but sio 50-50. Umeona? Juu ukiacha dem anunue kiti kwa nyumba, hata ukikaa hivyo atakuwa anakuambia we
50-50. Toa viatu bana.
Kiti
kaa vizuri.
Acha
yangu.
Eh.
kukanyaga.
Atakuwa anasema, atakuwa ananiambia nifungie mlango.
Hata uoshe mguu.
Hebu nitolee kitu hapo.
Nizimie hiyo TV.
Nizimie TV. Unajua hiyo gas itaisha.
Yeah. So
Such thing, yeah.
Unatumia gas vibaya.
Yeah. Huwezi hata kama una hot shower, huwezi chemsha maji na hiyo gas.
ukienda kuoga na hot shower, anakwambia unajua tokens zinaisha.
Yeah. Unajua tokens inakuwa expensive. Just because she's the one paying the bills.
No, me, I don't want to be in such situation.
No.
So what I'll do first, before I enter a relationship, I'll make sure I'm financially stable.
Don't allow her.
Umeona? Na ninapopata dem, huyo dem, okay, akipata do, what I'll do, si eti nitamnyang'anya, but it's good aniambie analipwa pesa ngapi.
Utafanya nini?
Before I use that money, lazima nijue my wife earns maybe 100,000. Si ndio? Anapata 100,000. Anaweka kwa bank. Si ati anatoka tuko junior yake, anaweza kutumia tumia vile anataka. No, it's her money.
So hafai kuspend do yake pia.
No, she has to spend her money, but not anyhow.
I have to know how she's
I have
Anafaa kuspend aje?
spending her money.
to know. I'm a man.
Tulia, tulia, anafaa kuspend aje?
I'm a man.
Vile mimi nataka.
Wisely, wisely, wisely.
Umeona Wesley, hata umeona?
Tulia, wacha kusema kitu wengine wanasema anafaa kutumia aje na mimi nyamaze.
That nimesema anapo earn mshahara wake ataniambia, "Babe, this is my salary." Naangalia anapata 100,000.
Fast forward tu anafaa kutumia aje? Fast forward ni sawa, fast forward sasa pia anafaa kutumia aje?
Lazima aniambie. Aje, wewe unauliza swali gani? Aje aje.
No, umesema, huyo amesema for example, anafaa yeye ako na full total control on how his wife ana spend pesa yake. So nakuuliza wewe pia, do you conform to the same?
Okay, I don't conform to that, but atatumia yeye atatumia kivyake, but atatumia kivyake, but lazima nijue.
So hiyo ndio swali nauliza. So ndio swali nauliza. So
Akienda kwa kinyozi anaambia, "Babe, leo nimeenda mimi."
Yeah, it is wise. It's wise for a woman at least
So you guys are just coming towards my idea.
Akienda kununua, ngoja, watu nasema ngoja, Hari, akienda kununua shamba kiasi.
si ati uchukue, unajua elimu ya support.
Wewe akuchukua huko mwenyewe.
Eh, wewe ulikuwa umesema yani akupatie mzima mzima.
Hari akienda kununua shamba anakuja ananiambia, "Babe, I want to buy a car."
Ongea, ongea, ongea. No, shamba hizi ndio
Kuna wenye wananunua peke yao.
hiyo nakukataza.
I want,
Mkitaka kununua any asset, mnakaa chini, you
yeah. Si ndio?
Tuna discuss eh.
discuss.
Si ndio maana nimekuwa sijamaliza, nimesema pesa ni
Lakini si kunyang'anya.
Simnyang'anyi, ananiletea mimi nikuwa nayo ni kama inako nayo.
yake, pesa ni yake. Ngoja, pesa ni yake.
Mbona usikue yeye asikue nayo?
Because I'm the head.
Sikia, pesa ni yake.
Nataka tuko tuna pesa yani.
Pesa ni yake.
Nyamazeni. Mbafu.
Ongea, ongea.
Pesa ni yake, lakini lazima nijue.
Yeah.
Lazima nijue this the amount of money my wife earns.
Jaribu tu because unajua.
Akitaka kununua gari anakuja ananiambia, "I want to buy a car." Actually ni mimi nenda nimtafutie hiyo gari. Akitaka kununua shamba nakuja na ni mimi nenda nimtafutie shamba.
She has to consult your man.
Like kuna vitu ndogo ndogo zenye sitajali, kama amenunua kanguo hiyo sijali, but project kubwa kubwa lazima anihusishe.
Lazima consult.
Na gari hivi.
Gari
Hata hiyo lazima consult.
Hey, mimi ndio naenda kununua gari.
hawezi nunua gari, akinunua gari tu anakuja kwa nyumba.
Eh.
Na hiyo akinunua gari anakuja kwa nyumba na hajaniambia.
Unajua gari si kitu kubwa sana. Ni Kenya tu ndio kitu kubwa sana. Unajua kununua gari kama kununua baiskeli.
Ndachoma hiyo gari.
But all in all utapata, unaona vitu zenye tuna discuss, eh?
Hata baiskeli lazima pia mimi nijue.
Vitu zenye tuna discuss utapata manzee kuna couples mingi utapata they discuss their goals. Na wana discuss vile wana spend do. Unajua itakuwa like inaweza tu kuwa so bad hata kama dema pesa yake haiko mentioned kuwa anafaa afanye hivi. And maybe she's just spending lavishly tu hivyo. Hiyo sasa maybe ndo mbaya.
Eh, mi unajua
Unaona? That she will not be supportive.
mi point yangu ni like me I don't subscribe to Jay's nini idea ya kuchukua ati umechukua tu pesa ya dem yani nimeweka tu
Chukua do yote.
Anamrob.
ati okay, mi dem anafaa tu ako responsible, una earn 80,000, si ndio?
Naweza kusuba.
Aya, pap, umeleta hapo. Mi sitachukua pesa yako. You just tell me.
Mbona alete? See, you're just doing the same thing.
Ah, cheki. Unajua kunafaa this cheki.
No,
Amesema pap
Ah,
it's not the same.
unaleta hapo.
sikia.
It's not the same.
Si hajachukua.
Mimi sichukui, but the rule is
Mi sijachukua. Wewe
Wewe umechukua.
hizo pesa leta.
umesema unachukua.
Wewe umesema
Oh, umeanza
Okay, mi
unachukua.
kucheki.
Okay.
cheki, wacha nimalize.
Anazileta, ananipea, mimi ndo na organize.
Na mi hadi niko na okay, niko na kuanga tempted
Ah, mi wacha mi yangu niseme.
I'm the planner.
kujoin Jay, but
Ah, mi yangu ni hivi.
Listen, okay, it's not like I'm robbing off her money.
Eh.
Uko power hungry.
Listen, you know, one thing that you guys are not getting, you think maybe I'm robbing off my wife's money. No, I'm not doing that. I just want to make sure that I'm the one in control because I'm the head. If I leave her in control of stuff,
Yeah, sasa swali ni, is she comfortable with that?
Hapana, cheki. Eh.
No.
she has to be
You are
Okay, sawa.
comfortable, or else she's not my wife.
unamlazimisha.
Then she's not my wife.
Cheki. Okay, mimi
Is she your wife or your slave?
No, not slave.
So I question to you. Does your wife have to be comfortable with everything you do or say?
When we get into the question of, I don't know, wife getting comfortable or I'm the head.
Acha nikwambie kitu, bro. Acha nikwambie kitu. Something you learn as days go by. By the time you are at my age, labda utaweza kuelewa. You see?
Wow.
Usiende kwa age bwana.
Tulia wewe bana. With age comes experience.
He's 36, guys.
With age comes experience. Sawa sawa.
Uh-huh.
And that's why your father will always be wiser than you. Hata umdharau aje. Hata kama umesoma kiasi gani, he will always be wiser sababu ni mzee wako. Acha nikwambie kitu. With relationships and marriage comes something fundamental. Kitu ambayo inaitwa compromise. Sawa sawa? Compromise. You will always compromise if a relationship is to succeed. Na niko sure jamaa wa wisdom atakubali. Ama unakataa?
Ah, nakubali.
Okay, but with me,
Compromise. Tulia. You can never be a dictator kwa marriage and expect that marriage to succeed.
you don't understand.
It will never succeed.
Tafsiri amekaliwa.
It's true.
You guys don't understand the whole
It will never.
Mina,
idea of marriage.
No, wewe
everything, mina,
You
umesema everything that
transparency ndio the most important thing.
know when you know one thing that you guys don't, okay, actually the idea of marriage and stuff is another whole topic that we need to come and talk about.
We are talking about it.
Let me just give a snippet of it.
Yeah.
You guys want to conform to the Western ideas of marriage, and that's where we go wrong. That's why you are seeing so many we are seeing so many marriage breakages in Africa. You see, things that we only used to see in the Western culture. This idea of allowing women to weigh in their ideas in relationships in a tour is what is killing our marriages, because we are giving them so much power. Unacheki? And in marriage, power comes with property, ownership. In fact, in my home, my nothing will be written in my wife's name.
Ah,
Nothing will be written in my wife's name.
I will be your next of kin.
That my next of kin.
Uh-huh.
Actually she'll be the next of kin. But nothing will be written in her name when I'm still alive.
So what are you saying?
Anyway, so guys, tell us what you think at the comment section.
No.
It was about splitting the bills.
Yeah.
Ngoja kwanza. Huyu jamaa hajatuambia where he stands. Do you support this 50-50?
Okay. Okay, me I don't support 50-50.
Yes.
Bora tu dem akuwe transparent na do yake.
Yeah, na do yake.
Me don't care about hata unashangaa J ni fair uko masculine sana, like uko ati unataka kuchukua tu do ya nini ya dem.
Yeah, that's I've
He has explained why. He wants to be
Okay, mi nayo.
explained why. I want to be in control of everything so that I can. Okay, he talked about democracy in a relationship, and that idea does not work
No,
I don't
actually.
I did not
subscribe to that.
That thing does not work.
talk about democracy. I talked about compromise.
The man has to be a dictator.
Yeah,
Ah, zi, I don't
Yeah.
but then let me tell you something.
think so.
For marriage to work, you have to dictate as a man.
Have you ever asked yourself why in the ancient of days we didn't have this thing and marriages?
We didn't have this idea of I don't know, women taking men to court. No. Ati kidogo nimekupiga kofi kidogo kwa koti. No.
Ah, we don't support that.
Do you support violence?
No, I don't support violence.
I don't support violence.
I don't support violence.
We will finish you, bwana.
But niza chuna bibi yangu kidogo nimwambie wewe.
Wacha kukuchuna bwana.
Eh?
I'm not your wife, bwana.
Hata wewe ukichapa, oh, okay. Wewe ukichapa mtoto wako hivyo, are you violent to your kid? No, you're not violent to your kid.
Zi.
Why is it that when we correct our women, they say women are just like children and they know?
But your wife is not your kid.
Huh? Why is it that when I just extend my hand kidogo tu hata namchuna namwambia wewe hapo hujaenda vizuri sana.
Yeah, no.
Kidogo niko kwa koti.
Hapana, hapana.
That's
No, we don't.
No, we do not.
a problem that we have allowed.
Okay,
Not
Violence, we don't condone violence here.
tulikuwa kwa topic. So the thing,
Okay, I'm not talking about violence, and that's why I asked you a
Viewers, we don't condone violence.
That is violence.
question. I asked you a question. When you pinch your kid kidogo, does he have a right to run to court saying that my father is violent?
Which question?
No.
your wife is not your kid.
Violence, actually, violence.
No, you have a wife, it's not a kid.
Listen, violence.
Okay, sasa nikuulize swali. What is the essence of pinching this kid?
This kid to punch some sense in him.
No, mtoto lazima akuwe disciplined, but
No, no, nataka kuelewa anatoka wapi. Mtoto anakuwa disciplined kwa sababu huyu mtoto, he does not have a clear vision of what is right or wrong.
Yeah, women also sometimes don't have a clear vision.
And you are tulia, tulia, tulia.
Hey, remember, listen, listen, listen.
Tulia niongee bwana. Tulia tulia bwana.
I think you should cut it off.
Tulia. This child does not have a clear vision and it needs to be instilled in him or her. But for this adult woman, anajua this is right, this is wrong. Violence will only cause her to be more rebellious.
Ngoja guys, tumeenda nje sana.
Okay, I'll ask you a question.
I want us to stick to 50-50.
And that's why teenagers are not beaten.
Na as we wind up, nataka kuanzia kwa kila mtu apeane view yake.
Anzia huko.
Kuanzia kwa Mr.
Wise.
Wise.
So I think as a man, You need to take care. Like naturally, a man is meant to provide, and naturally, a woman is meant to be a helper to the man. The helper and the woman needs to take care of a man, and the man needs to provide and protect the woman, and that is the role given even by the God, right? Right?
I got it.
Yeah, so never complain about how you never complain about your woman's money. Just provide and earn your respect.
Yeah, I support my friend here, Mr. Wise. As a man, you're just supposed to provide. Hakuna shortcut. Hata kwa Biblia Genesis imeandikwa. Unaona? Madem pia wamepewa responsibilities zao.
Zao.
Una get? Wewe uta experience nini labor pains? Unaona?
Right.
Unaona? Like as a man inafaa tu kama bibi yako ana earn 100K na wewe una earn 50. Fanya mabiashara.
Jikaze. Jifanye mabiashara.
Hata kama ni kuuza nguo uza. Ukuwe na domo kushinda dem, hufai kudepend on do ya dem.
Yeah.
Eh.
Yeah. Oh, okay. According to me, pia, I'm on the side. As a man, never let your woman overtake you in terms of economics. She will atakukalia bana. She will never take it from you. Never, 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 never. So kuwa na do. Na make sure because with money you buy control.
Yeah.
You buy power, control and everything.
With money you don't buy control and power. But with love you buy control, and with wisdom you buy power. So in this wisdom, do what God says, provide. So it's your money, wisdom.
Kanisani, huyu kila siku lazima tuende church. Si mmemzoea?
Enda wind up, enda wind up.
So guys, as we've heard from the lazy hour people here, boy or a man, let me use this man. Bana, don't achana hiyo ufala. Wale maboy mnasema ati 50-50, stop being lazy bana. We toka hapo nje. Enda tafuta do. Ama demu aliumbwa mazee yani kukupewa.
Kupewa manze, kupewa.
Ni wakupewa, like unapea demu wako stress wewe mse. But umeona demu wakati anataka kuprovide, mazee wanakuanga na stress vibaya sana. Like just get some cash. Si mbaya by the way kusaidiana kama umekwama hapa anakusaidia, hiyo si mbaya.
Na ni kidogo tu.
Yaani kidogo just wakati umesota atakusupport, hiyo si mbaya. But hii kitu ya 50-50 no man, that's nonsense. Wewe toka ndo tafute do. Dema kama msa alisema bana, utakuwa labor pains. Yeye hajakwambia tuta split katikati bana, wewe utabeba ball for 4 months, mimi nibebe for 5 months.
4 months.
No, yeye amechukua yote. So that's a role. Kuna role yake, ataenda labor pains peke yako. So as a man pia wewe mazee, toka mazee, tafuta do.
Tafuta tu cheddar.
Tafuta do.
Enda tafuta do. Kama una do mazee, relationship itakuwa ngumu kidogo.
Itakuwa ngumu.
But kama unataka kuwa pia respect ama demu respect boy pia mwenye ana provide, eh? So wacha demu wako akutegemee.
Anakutegemea yani. And she looks up towards you.
Yeah. So until next time, we love you.
It will be so unfair if you live without subscribing, guys. Bonyeza hiyo kitu.
Hurumia sauti ndogo.
Dakika ngapi?